TBC1 katika hali unaweza kuona sio ya kawaida, biashara ya fedha za zamani inafanyika jijini Dar es Salaam na wateja wakubwa ni watu wanaotaka kuziweka fedha hizo kuwa kumbukumbu. Mwandishi wa TBC amefanya mahojiano na mfanyabiashara Martin Shabani katika eneo la Mnazi Mmoja, ambaye amesema fedha hizo ambazo ni sarafu za senti 1 hadi shilingi 1 pamoja na noti zilizotumika nchini kuanzia enzi za ukoloni hadi miaka ya 90 pia hutumika katika masuala ya kimila. Amesema fedha hizo huzinunua kutoka kwa watu mbalimbali na kisha huziuza kwa faida.
Yani kwa tuseme kwamba kwa akina mama ambao wana watoto wanaozaliwa, watoto wachanga, huwa labda mtoto akiwa na kitovu kikubwa anaweza akaagizwa na nesi hospitalini kwamba nenda katafute kama shilingi 20 au katafute pesa yote ya zamani, huwa anakwenda kumwekea kwenye kitovu na kile kitovu kinakuwa kinapungua.
Kama ulikuwa hujui kama kuna biashara hiyo, biashara hiyo ipo na inafanyika. Sasa tuelekee visiwani Zanzibar ambapo tunaambiwa baadhi ya wafanyabiashara wa matunda aina ya shokishoki kisiwani Unguja wamesema mauzo ya biashara hiyo.